Serikali kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais anasema kazi inaendelea kwenye Wizara ya Habari. Wewe sasa hivi ni mwenyeji na Rais ametoa maagizo kwako moja kwa moja kwamba kuna vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vimefungwa fungwa inabidi virejee kazini.
Ndio.
Utekelezaji wa agizo hili tutegemee lini?
Unajua, kwanza hilo ni agizo la Amiri Jeshi Mkuu, ni rais, lakini pia uzingatie ndio kiongozi wetu na ndio amiri jeshi mkuu, na pale alikuwa amespecify kabisa kuna online TV ambazo zimefungiwa, na unafahamu pia amefanya mageuzi kule TCRA. Kwa hiyo cha kwanza leo leo tutakwenda kuona ni online TV gani ambazo zilifungiwa kwa sababu gani na kuchukua hatua kama alivyoelekeza. Lakini amesisitiza vyombo viendelee kuzingatia maadili, sheria za nchi, lakini kwa hivi ambayo iliagiza tunakwenda kuchukua hatua mara moja.
Yapo baadhi ya
Kwa hiyo tutaiona hiyo orodha ni ipi na tutatoa nani kwa umma watu wajue ni TV gani ambazo zimeachiwa.
labda kuna wengine watakuwa wanajiuliza vipi kuhusu baadhi ya magazeti ambayo na yenyewe yalikuwa yamefungiwa kabla ule mfumo mpya wa kusajili magazeti, na yenyewe yanarudi kazini?
Kama nilivyosema, kwa sababu leo amespecify ni kwenye online TV, tutalifanyia kazi hilo, lakini kama kuna maelekezo mengine pia tutachukua hatua kama goodwill ambayo anaitoa, watu waendelee kufanya kazi zao, lakini wazingatie sheria pia. Kwa hiyo hilo hakulisema, lakini kwa sababu amezungumzia kwenye online TV, hilo tunaenda kulifanyia kazi leo. Lakini kama kutakuwa na maelekezo mengine pia, sisi ni watekelezaji, sisi ni team tunatekeleza.
Kwa mtazamo wangu binafsi na mtazamo wa baadhi ya watu, wanaona kama Wizara ya Habari inayosimamia vyombo vya habari, alafu kuna Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ambayo inasimamia pia vyombo vya habari kwa kiasi fulani kupitia TCRA.
Ndio.
Kama inaileta ugumu hivi kwenye usimamizi, kwa sababu wizara mbili tofauti zinasimamia masuala ya habari.
Labda ambacho watu hawaelewi, eneo la broadcasting, eneo la utangazaji ni eneo linaingiliana sana na maeneo ya science.
Wewe unaonaje hilo?
Kuna mitambo kule inayotakiwa kusimikwa kabla radio haijawa on au television. Kuna mitambo inayotakiwa kuangaliwa. Sisi hatuna utaalamu huo. Kwa hiyo kwenye nchi nyingi huu ndio mfumo. Kwa hiyo wanaoshangaa hawapaswi kushangaa, watulie tu. Ndio mifumo. Ukienda nchi mbalimbali duniani kuna tume zinaitwa za utangazaji. Unakuta ile ndio inahusika sana na maeneo ya usajili, usimamizi na masuala yote yanayohusiana na radio na television, kwa sababu linaanza na mambo ya engineering. Kwa hiyo sisi tulipoweka pale mpaka sasa haijaleta shida. Lakini mfahamu kwamba wenzetu wa TCRA ambao ni wataalam kwenye eneo la mitambo na teknolojia, wakikamilisha taratibu za kujiridhisha kwamba chombo cha habari cha redio au television kimekidhi vigezo vya kusajiliwa, leseni anayeitoa na anayeisaini ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Itumikie nchi yako Tanzania na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tanzania, kazi inaendelea.